Hi guys, I hope mko poa. Hiyo picha ambayo mnaiona hapo nyuma yangu ni msichana anaitwa Mercy, anatoka Kajiado. Guys, huyu msichana alinipigia simu tangu jana. To be honest, sijalala. Nimekesha nikitafuta namna ya kumsaidia, nikawa natafuta mabeshte zangu ambao wanaweza kumsaidia, but none of them walikuwa online, ambao wapo Riyadh, none of them walikuwa online na mpaka saizi hawapo online. So guys, nakuja kwenu munisaidie, tumsaidie huyu msichana asikufe tukiwa tunaona. Saa hizi tunavyoongea hivi, ako balcony huko juu, huko juu na hii baridi, hajakula siku 2. Ako na SIM card ya Saudia lakini hana credit. Credit anayotumia saa hizi ni ya Kenya. So please, kama unaweza pia unaweza kumnunulia credit ili tusimkose online kabisa. The girl, she's in danger, so please guys, please and please share this video tuone tutamsaidia Mercy vipi. Kama mnahitaji namba za bosi wake, mimi niko nazo, nita
So guys, mmesikia huyu msichana vile amesema. Katika hii video tujifunze kitu moja. Mi ningependa kuambia hivi, ukiingia kwa nyumba ya Mwarabu akulaze balcony, akuweke mahali kwenye, yani akwambie tu akupeleke mahali kwenye we mwenyewe hata kwenu hujawahi kulala. Unajua kitu yenye inafanya hawa watu watudharau ni kukua kama tuko wanyonge. Hawa watu wanaona sisi ni wanyonge, tena wanaona sisi ni wanyonge sana, kwa sababu unajua afadhali kama mtu anakuweka mahali ulale mahali penye si pazuri, unafaa ukatae. Kwa mfano, huyu msichana huyu mwenye anaongea ni rafiki yangu tena sana. Nafikiri kuna juzi kwa ile group yenye mi niko, watu waliona nikitafuta credit, nikitafuta pesa ya credit ya Saudi, na mimi niko na wifi. Nashukuru Mungu mi natumia wifi. Sasa nilikuwa najaribu kutafuta credit ya Saudi, niliingia kwa watu we na credit ya huku ukinunua kwa mtu mwenye anakuuzia. Hey, mi niliona moto, yaani nilinunua 50 credit ya 50 ya huku STC 50 riyal ilikuwa 2,000, ilikuwa 2,300. Mwenye nilipata anafanya kazi nje ni Kemboi, yeye ndo aliniuzia hiyo credit. Tutafutie, tulikuwa tunatafuta vile huu msichana vile tutamsaidia, vile tunaweza kumsaidia atoke pale kwenye alikuwa. Kwa hivyo guys, hata kama yeye amepata msaada, pengine kuna mwingine na mwingine na mwingine. Mi ningeomba kama mahali unaenda kwa nyumba ya Mwarabu, unajua hawa Waarabu pia wanaogopa, wanapenda watu wale wanyonge. Yaani mtu ukiambiwa kitu ukiambiwa ukatai. Ukienda kwa nyumba yenye umeona hiyo nyumba kuna chumba zenye unaweza kuwekwa. Unajua afadhali mtu akuweke kwa store, ulale kwa store kuliko mwenye anakuweka kwa balcony, kwa stairs ama juu ulale. Webu niambie balcony saa hii na vile saa hii kuna baridi, ile baridi iko huku, yaani baridi ni baridi, unalala na blanketi mbili na bado unasikia baridi na uko ndani ya nyumba. Je, yule yuko pale kwa balcony, huyo msichana alikuwa ako huko juu, huko juu kabisa, huko juu. Wewe unafikiria huko juu anasikia aje? Sasa mimi kwa ile huruma yangu mi nikaingia TikTok nikaona, mi nikachukua namba nikamsaidia mahali kwenye nilikuwa nataka kumsaidia. Lakini mi ningependa kusema kama we ni mgeni ama we mwenyewe ushakuja, kama hiyo nyumba huu bosi akitumana mfanyikazi alikuwa anajua utalala wapi, unaona. Lakini kuna wengine wanakudharau, wanakuangalia tu hivyo wanakudharau, na kama umeona anakudharau, na wewe usijifanye pia akudharau zaidi. Akikuonesha mahali kwa kulala kama ni hapo balcony, uko na uhuru na haki ya kukataa, kumwambia mimi siwezi kulala mahali kama hapa, nioneshe. Labda iwe kwa hiyo nyumba, hiyo nyumba yenye mko iwe hakuna nafasi. Unajua kuna mahali unaweza kuona tu hakuna nafasi, lakini kama hakuna nafasi, kwa nini akutumane ukuje? Utalala wapi eh? Yaani saa ingine unakaa katakata, unasema mi siwezi lala, na atakutafutia mahali pazuri. Beste yangu, true story hii ya beste yangu, alikuja, hiyo nyumba ni kubwa tena ni juu na chini, lakini baba alikuwa roho mzuri, bwana alikuwa roho chafu.
Baba alikuwa roho nzuri, mama alikuwa roho chafu. Akaenda akamuonesha, si unaonanga ukiingia kwa mlango kuna kavaranda sana sana, hao watu wanapenda kuacha hako kavaranda kadogo, pengine wakikuja wakipumzika watapumzika hapo. Sasa huyo msichana akawekwa hapo siku 2. Yoyote mlango unafungwa, unafungua, na mtu anataka ulale saa 5 na anataka uamke saa 11 uanze kufanya kazi. Watu wamekesha wakifungua milango, mtu anaingia, ilikuwa iko na vijana vijana, mtu anaingia akitoka, mwingine anaingia akitoka. Kufikia saa 9 msichana hajalala, kwa vile saa hiyo unajua hao watu nao wanakaanga kama wanga, kama wachawi. Ile saa 9 ndio wanaanza kulala, na we ndio unatakikana kidogo ulale uamke, hata kama unaamka saa 11 ama saa 12. Huyo msichana alisimama akawaambia, "Nirudisheni kwa ofisi kama hamtanipatia pahali pazuri pa kulala." Hawa watu huwa wanatii, wakiona we ni mkali wanatii. Kama hakuna mahali kwa kulala, nirudisheni kwa ofisi, siwezi kulala hapa tena. Alilala siku 2. Sio shosho akatafuta, akaenda akamtafutia room. Imagine kulikuwa na room nzuri, ilikuwa na kitanda, iko na kila kitu. Akachukua akamweka hapo, akamwambia kuanzia leo utakuwa unalala hapa. Yule msichana kama angekuwa kimya, angenyamaza, angezidi na kunyamaza, angelala pale mpaka miaka 2. Angelala pale pale njiani, na analala, aamke, afanye kazi. Kwa hivyo guys, ukipelekwa kwa nyumba na uone hiyo nyumba kweli haina space, ni sawa. Lakini kama hiyo nyumba iko na nafasi, mkataze, mwambie mimi hapa siwezi kulala. Mimi hapa siwezi kulala. Atakuogopa na atakubadilishia kulala. Manake hata ukirudi kwa ofisi haina shida. Kwani ukirudi kwa ofisi shida iko wapi? Ni kulala. Kuna haja gani ukuje kufanya kazi, ulale kwenye baridi, ungojeke, ushikwe na pneumonia, ukose kufanya hiyo kazi, ukirudi nyumbani, urudi kama umengojeka, ama urudi kama mwili imeharibika, ama urudi ukiwa na kifua yenye hata hujui ilitoka wapi, upate mapafu yote imeliwa juu ya baridi. Kuna haja gani? Heri umwambie tu nirudishe kwa ofisi. Hiyo tu. Mwambie kama hakuna mahali kwa kulala nirudishe kwa ofisi. Afadhali ulalie kale kangondoro wanapeanga watu, ulalie hako lakini uko mahali salama kwa nyumba ndani. Kwa hivyo guys, ukuwe careful. Ukiingia tu akikupatia ma stairs, sijui ka balcony, kitu chenye hakieleweki na hii baridi, kataa. Hakuna haja ufanye mwaka moja, ukirudi nyumbani umekufa. Hakuna haja. Unasikia tu alilala, alikuwa anaumwa kidogo, alikufa. Alikufa kwa nini? Pengine alikuwa analala chini kwa floor. Jameni, hizi tiles za huku ni mbaya. Hizi tiles za huku ni mbaya. Inaletanga ugonjwa, hata kuna ugonjwa ingine inaleta hata unaumwa na joints. Ikiingia tu. Mimi kutoka nikuja hapa sijawahi toa socks, hata siku hii sijawahi kanyanga chini. Tiles za huku zinakuwa na baridi mbaya. Hiyo baridi ikikuingia, ikuingie mwanzo sasa hivi ile kuna baridi, baridi ikuingie mwenzangu, unakuwa mgonjwa. Kwa hivyo vitu zingine tujikinge, tujikinge nazo. Ikiwa umepelekwa, kama mguu inaingia baridi ukiwa umevaa socks, itakuwaje mahali unaegemeza kichwa, unalaliza mbavu zako? Mbavu zitaharibika, ukirudi nyumbani, kila kitu kwako haifanyi kazi, unaanza kukua mgonjwa, unaanza kuongojeka, unaanza kupata maradhi zingine, kitu yenye ungeepuka kuongea na bosi wako, hapa silali. Nakwambia madamu, hapa silali, nirudisheni kwa. Na heshima itadumu, atakuheshimu, ataona huyu unajua haki zako. Mpaka tujue haki zetu zenye zituleta. Si unasikia kwa sababu unasikia Kenya watu wanasema tu, Warabuni watu wanateseka. Ukija kwa sababu uliambiwa watu wanateseka, na wewe unataka kukaa hiyo mambo ya kuteseka. Hiyo haiwezekani, hiyo haiwezekani. Sasa ni tukue careful, tukatae vitu zingine. Ukiingia ukiwa mgeni, ukiona kokoro kokoro, kataa. Na Mungu atakusaidia. Saa hii huyo mwanamke amemaliza miaka 2, manake tulikuja naye amemaliza na ameongeza contract na wameelewana na bosi yake na alimuheshimu. Alijua anajua haki zake. Kwa hivyo guys, tukue careful, tujue haki zetu. Tafadhali subscribe, like, comment, share. Ni support, nipe subscribe guys, ni support kabisa. Na usikose kufinya notification bell. Nikitoa video unakuwa wa kwanza kupata video zangu. Unafinya subscribe, una like, una comment, unaenda kufinya hapo kwa notification bell.
Alafu nikiposti video unapata. Bye bye. Mungu awabariki.